Sallallahu ala Muhammadi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haya, ni muda. We, wacheni kupiga kelele hapa. Kweli Wastaarabu, waoni mwalimu wenu wako hapa? Kweli Waislamu wenye wako na taratibu. Haya, dakika kama 3 namkaribisha mwalimu wa Kristo aulize swali. SHABAN akuja aulize ajibu. Karibu dakika yako 3. Tengeneza mzuri bila wasiwasi. Muda ni wako. Karibu.
Haya, asante. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Waislamu takbir. Kisha kitakuwa kimeeleweka. Kwa hivyo nimemsikiliza mwalimu wa Kiislamu, niko na dakika zangu 3. Mwalimu wa Kiislamu kitu ambacho anakijua mahali ambapo Wakristo walianzia, amekuwa akisoma 11 tu Matendo ya Mitume aya ya 26. Lakini mimi nataka nimthibitishie hivi ya kwamba pale ni Antiokia, lakini kuna mahali pengine 9:41 Marko.
Inasema kwa kuwa yoyote atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo, wa Kristo Yesu,
Hapo haujui. Kwa kuwa yoyote nini, alafu ni nani? Watu wa nani? Ni nani anasema maneno hayo? Kumbe wakati Yesu alikuwa, kulikuwa na watu wanaitwa SHABAN ajui kula hiyo.
wa Kristo.
Kwa hivyo ni yeyote tu 3:19 naona anarukaruka.
Ya mabaruani inasema inna dina inda Allahi alislamu, dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Inna dina inda Allahi alislam. Dini ni nini? Kwa hivyo Muhammad anasema dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni nini?
Uislamu.
Sasa swali langu, sikiliza vizuri, swali langu. Mimi sitaki Muhammad aseme kama vile anavyosema hivyo. Nataka Allah aseme ya kwamba dini mbele yangu mimi Allah ni Uislamu. Usicheke. Allah aseme dini mbele yangu ni Uislamu. Kuja dakika 5.
Haya, SHABAN. SHABAN, wacha kuogopea. Wacha kuogopea bana. Umeuliza swali, umesikia swali? Wacha kuogopea. Umesikia swali wewe? Dakika 5.
Yaani mpaka katoa 3:19 Qur'ani imethibitisha Uislamu ni dini ya nani? Dini ya Mwenyezi Mungu ya haki. Sasa anasema mimi nitoe aya, Allah mwenyewe anasema mimi Allah mimi Allah Uislamu ni dini yangu.
Wewe ndio unapanda ama mimi dakika 5?
Sasa huyo Allah yani Allah aseme kupitia mimi SHABAN. Hivi yuko sawa sawa? Sasa ina maana Allah huyo Allah sasa aseme Allah kupitia mimi SHABAN. Nikisema mimi atasema ni mimi nimesema, ni Allah kasema. Huyu vipi bwana? Mnapouliza maswali mwe mnaangalia maswali ya kuuliza, kwa sababu utaratibu wa Mungu sio utaratibu wa kibinadamu. Mwenyezi Mungu hasemi in public kama hivi, asimame aseme jamani, mimi sasa ni Mwenyezi Mungu, nendeni makwenu, kila mtu mkutano umeisha. Mwenyezi Mungu anasema kupitia manabii wake. Kwa hiyo manabii ndio wanatoa habari ya Mungu. Kwa hiyo sisi tunamuelewa Mungu kupitia mafundisho ya wale manabii. Usiweke utaratibu eti Mungu aseme mimi Mungu. Yaani sasa hii jamani itakuwa sio maneno ya Mungu bwana. Hii kabisa Mungu mwenyewe ashuke aje asimame aseme mimi ni Mungu, na huo sio utaratibu wa Mungu. Mwenyezi Mungu anasema kupitia manabii. Manabii ndio wanatueleza sisi. Petro wa kwanza 1:21. Msiletee wanafunzi kama njoo mwenyewe hapo uguruke, unakimbia na watoto.
Petro wa kwanza inasema
1:21. Mimi sisemi vitu vyangu.
mkijua neno hili kwanza, 1:21
Petro wa kwanza 1:21. Inasemaje? Kwa maana unabii.
inasema
Kwa maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu waliyanena yatokayo kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
acha tufike hapo tusome.
Ishatosha, nishasoma. Andiko linasema siku zote maneno ya Mwenyezi Mungu yanaletwa kupitia manabii, ndio anasema.
Hapana, si
Kwa hiyo wewe kwa umesoma aya Qur'ani 3:19, hiyo imemaliza kazi. Inna dina indallahi Islam, imemalizika. Na huu ni ukweli kwamba tayari ushajua kwamba dini ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Nataka nifafanue katika lugha ya Kiarabu. Katika lugha ya Kiarabu ukisikia neno inna, na kufundisha leo, ni harfu tawkid, tunsabu al-ismu wa turfa'u al-khabar. Unaelewa nimesema nini? Akielewa nipige. Unaona telefoni anatukana je, hajui. Ukisikia inna katika sentence, katika sentence yoyote ya lugha ya Kiarabu, Ukisikia imeanza neno inna, ambaye tafsiri yake ni harfu taukid, maana yake kwa hakika, yani ukweli kabisa, kama vile Yesu anasema truly truly I tell you. Ndio maana inna ni harfu taukid, maana yake kwa hakika, yani haki kabisa. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Kwa hiyo ndugu yangu, kijana, rafiki yangu, ukweli utabaki pale pale kwamba utaratibu unaotakuleta wewe, Mungu hajaweka hivyo. Mungu hawezi kusema mimi ni Mungu sasa nendeni. Hapana, Mungu anatumia manabii na manabii ndio wanaeleza. Kama vile hamna andiko lolote lile, narudia tena, hamna andiko lolote lile kwenye Biblia wala gazeti Mungu kama vile unavyotaka wewe kwamba eti Mungu aseme mimi ni Mungu, Kristo dini yangu, hiyo hamna, haitakuwepo. Na Waislamu hatuwezi kuuliza maswali ya sampuli kama hiyo ambayo hayajasomeka bwana. Maswali ya Uislamu ya kimsingi hivyo. Na lingine kwamba Biblia inasema katika kitabu cha Warumi, unajua manabii walihubiri katika roho wa Kristo. Navunja kabisa. Roho wa Kristo ina maana kwamba ni yule roho aliyekuwa anamuongoza Yesu, ndiyo roho aliyekuwa anawaongoza wale manabii wengine. Kwa hiyo wale manabii kunena katika roho yule wa Kristo ina maana kwamba wale manabii walikuwa na roho yule mtakatifu kama alivyokuwa nayo Isa ibn Maryam, na wale wengine nao wakawa na roho huyo huyo. Lakini hoja iliyoko ni kwamba Qur'ani ndio imekausha maandishi jioni ya leo kwamba Uislamu ni dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Hamna andiko kitabu chochote, narudia tena, hamna andiko kitabu chochote ambayo imeandikwa ikakauka kwamba Ukristo dini ya Mungu haijapatikana, haipo, haitakuwepo. Iliyokauka jioni ya leo, inna dina inda Allahi Islam.
Haya, asante. Huyo ndio Shabani mwalimu, lakini usitoke kabla hujatangaza mada ya kesho, maana mada yetu ilikuwa ya leo ya dini. Kesho utatupatia mada ambayo najua utakuja tu mapema, maana wewe ni mwalimu mzuri tu nakujua, hauna chorochoro kama hao wengine. Haya, mwenye muuliza swali, umejibiwa mandazi, ukajibiwa mandazi ama umepewa maragwe? Dakika 5.
Kwanza hii ni msiba, msiba mkubwa sana SHABAN. Yaani amesimama hapa international debater, nimemuuliza swali vizuri, ametoka hata hajasoma hata andiko moja. Maana aliuliza sisi Wakristo, akasema anataka andiko Wakristo dini yao ni ya nani? Msomaji akauliza dini yao ni ya nani?
Niko
Aliuliza Wakristo.
wa Kristo,
Mwalimu akamtolea Wakorintho wa kwanza 3:23, akasema ya kwamba Biblia ikasema ya kwamba Kristo ni wa nani na wafuasi wake ambao ni Wakristo.
wa Mungu, wa Kristo,
Kwa hivyo sisi tukatoa tukathibitisha ya kwamba sisi dini yetu ni ya nani ambaye ndiyo Kristo, lakini yeye ameshindwa.
ya Mungu, Kristo.
Amekuja akasoma Wapetero wa kwanza 1:10 akasema ya kwamba manabii walikuwa na roho wa Mungu, lakini mimi nataka niulize Muhammad, je, wewe ulikuwa na roho wa Mungu ili tukuamini? 17:85. Usidanganye hapa, tuko hapa gangari.
17
Security iko tight. Wewe fanya vituko zako. Soma 17:85.
inasema 17:85
Maana amesema manabii walikuwa na roho wa nani?
wa Mungu.
Acha tumuone Muhammad. Soma hiyo.
Wanakuuliza habari ya roho,
Muhammad wanakuuliza habari ya roho.
sema ewe Muhammadi, roho ni jambo lililohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu, nanyi hamukupewa katika elimu ujuzi ila kidogo kabisa, nayo ni elimu ya vitu visivyohusika na roho,
Sema ewe Muhammad, roho teremka nanyi kuhusiana katika hisia. Kwa hivyo Waislamu hawana nini?
ujuzi wa vitu vinavyohusika na roho, na roho
Kwa hivyo Muhammad hawezi kuwa na nini? Ile yenye walitoa ni Wakristo. Ndio maana wameongozwa na Roho wa Mungu wakatoa maandiko. Ikasema ya kwamba Kristo ni wa Mungu, yote ilikuwa ni sawa, lakini Muhammad hana nini?
hana Roho Mtakatifu.
Hana Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hatuwezi amini. Sasa kwa sababu hana Roho wa Mungu na hatuwezi amini maneno yake, dini yake itakuwa ya nani? Nipe Qur'ani 10:104.
10:104. Mimi ni msomaji tu.
Naam.
10:104 kitabu ni cha Qur'ani. Sema, enyi watu, ikiwa nyinyi mnayo shaka katika dini yangu Muhammadi
Sema enyi watu katika nani anasema? Anasema mkiwa na shaka katika dini hiyo ni dini ya Muhammad, si ya Mungu.
yangu.
Rekodi vizuri alafu uweke kwa hiyo channel. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dini ya Uislamu ni dini ya nani?
Ya Muhammadi.
Na mwenye alianzisha ni Muhammad. Kwa hivyo Muhammad, kwa hivyo Ibrahimu hakuwa nani?
Muislamu.
Musa hakuwa nani?
Muislamu.
Isaka hakuwa nani?
Muislamu.
12:19 Qur'ani.
82.
12 12:19 Qur'ani, maelezo.
Oh, inasema je, unaona kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Uislamu.
Unaona kulikuwa kabila. Kwa hivyo dini ya Uislamu
Baada ya ilikuja nyuma nyuma.
ilikuja wapi? Ilikuja wapi?
Tumalize andiko, tumalize kwanza andiko.
62:3 Qur'an.
Kabla ya kuja dini ya Uislamu aliyokuja nao Nabii Muhammad na Uislamu,
Ehe. Kwa hivyo Muhammad alikuja mbele kabla ya watu kufanya nini?
kabla watu walikuwa nauzana,
Kwa hivyo watu wakiuzana, trade ikianza, Uislamu hauku.
haukuwa.
Na mbona anatudanganya Musa alikuwa Muislamu?
62 tumalizie.
Na Yusufu wa kwanza ndio walishikwa akaenda akauzwa huko. Kwa hivyo wakati Yusufu akiwa hai Uislamu hauku.
Haukuwa.
Malizia 62:2 Qur'an.
Na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma nyuma nyuma.
Naye ni nani ambaye wa tulio? Kwa hivyo Waislamu wamekuja huko mbele hakukuwa na Uislamu, usidanganye watu.
2:62 mwalimu. Hakika walioamini mitume wa zamani huko ni Mayahudi na Wakristo.
Hakika ni akina nani? Nani? Kwa hivyo dini za mbele huko ni nani?
Wayahudi na Wakristo.
Na Wakristo. Kunja ngumi, kunja ngumi, koa kidogo, koa kidogo. Petro wa kwanza 4:16 inasema nini?
Inasema inasema hivi, Petero wa kwanza 4:16 inasema hivi,
4:16, msikuwe na wasiwasi. Maandiko imenena waziwazi ya kwamba sisi tulitangulia, Uislamu kaja.
tulitangulia nyuma.
Soma hiyo.
Inasema lakini ikiwa kwa sababu
Lakini